Wamefuzu katika hatua fainali. Labda wewe mtazamo wako unaonaje na unazungumzaje kuelekea fainali?
Kwanza tumesikia raha na tunawapongeza wapinzani wetu, wamecheza vizuri, walikuwa na wakati mzuri kwenye mechi ya leo, sio timu rahisi kufunga. Kongole sana kwa timu za Zanzibar, wameonyesha ushindani wa hali ya juu, kuanzia wale ambao wameondosha Simba, waliocheza dhidi ya Yanga mpaka kuja kuruhusu goli jioni. Timu ya kwanza ambayo tumecheza nayo hapa goli 1-1, lakini timu ambayo tumecheza nayo leo Jamhuri, watu wanaweza kudhani labda pengine mechi ilikuwa rahisi kwa sababu tumepata ushindi wa magoli 3. Wameona aina ya magoli ambayo tumepata. Penalty mbili ilikuwa ni lazima kuwalazimisha kufungua milango ili kwenda ndani, wakafanya makosa ambayo yaliwagharimu mikwaju ya penalty, ndio ambayo ikatuvusha. Kwa hiyo magoli 3 kwanza si haba, na sidhani kama kuna timu yoyote kwenye mashindano hayo mpaka sasa imefunga magoli 3. Kwa hiyo hii ni timu ya kwanza kufanya hivyo, na sisi tunafurahi kuwa sehemu ya hiyo ya historia. Tunajipanga zaidi kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Again, haikuwa mechi rahisi kushinda mbele ya Jamhuri, lakini timu bora ya siku imepata matokeo ambayo imestahili kupata.
Na ulituahidi kwamba baada ya kufuzu kwenye fainali kuelekea fainali utakuwa na wamtambulisha wachezaji wapya, labda mpaka dakika ya mwisho sasa, pengine muda gani tuweza kuwaona?
Bado nawaambia wachezaji wetu mtaanza kuwaona kwenye hatua hizi muhimu zinazofuata. Ni masuala tu ya mikataba ambayo tunajaribu kuweka nayo sawa. Sisi kama team management inapambana kuliweka sawa hilo, na hivi karibuni tu mtashuhudia na mtaona aina ya wachezaji ambao tunaongeza kwenye kikosi chetu. Niwatoe shaka juu ya usajili wa Azam FC. Tuna usajili mkubwa, again nasisitiza ni usajili mkubwa kuliko timu yoyote ambayo iko hapa Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo tuna focus kwenye mechi inayokuja nusu finali. Tunajua haitakuwa rahisi, itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu timu ambazo zitavuka hapo maana yake zilipambana kiume kwenye mechi za kwanza kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo tujivute, tupambane, tusubiri kuona mechi ijayo itakuwa vipi.
Feitoto anaanza lini kucheza?
Kuna ndugu zako ambao umetoka nao bara leo jioni Simba atakwenda kucheza, kuna Ahmed Ally pale, wewe umeshafuzu, lakini Ahmed Ally yeye ni anakwenda kukamilisha ratiba na timu yake ya Simba Sports. Lolote la kumwambia?
Mimi siwalaumu kwanza Simba, na naomba nimpongeze Ahmed Ali na kikosi cha Simba kwa mechi nzuri, kwa sababu watu wanaweza kadhani labda pengine mechi ambazo zinachezwa huku hizi timu za huku kisiwani Unguja ziwe ni mechi tu za kwenda tupige 5, tupige 6, tupige 7. Hii ligi ya PBZ ambayo inachezwa huku imekuwa ni ligi nzuri sana, ligi imara kwenye msimu wa pili ambao tunaishuhudia. Lakini pia kama haitoshi, timu zake zimeonyesha ushindani kuanzia kwenye mchezo wa kwanza mpaka michezo hii ambayo tumefikia hapa. Kwa hiyo ni mistake ambayo walifanya Simba wakaadhibiwa kwa goli. Again, mimi si timu yangu, sipaswi kuizungumzia, lakini nawapongeza walioifunga, walicheza vizuri. Nawapongeza Simba pia kwa mchezo mzuri. Kwa hiyo mimi nitawalipia huko tunakwenda kwenye nusu finali, nitawalipia.
Utawalipia?
Nitawalipia.
Umejitwika mzigo, unaona kuna nafasi?
Mimi nimebeba huo mzigo wa kujilipia. Nafasi iko ya sisi kucheza finali na nafasi iko ya sisi Azam FC kwa mabingwa.
Feitoto atacheza Zanzibar.
Inshallah kheri, tuombeane uzima, tutatambulisha wachezaji wetu, lakini Face mchezaji wetu sina nafasi ya kumzungumzia kwa sasa kwa sababu hatukufanya maombi rasmi ya Faisal, lakini tunao wachezaji wakubwa ambao watacheza kwenye upande wa timu yetu, mtawaona hivi karibuni. Mmoja kutoka nje, watatu kutoka hapa nyumbani Tanzania, wawili ni wachezaji wakubwa sana. Inshallah kheri, muda ukifika mtawaona.
Zipo tetesi kwamba mmempeleka Faisal na kukaza kuweka sawa akili kidogo, baadaye mtamtambulisha. Taarifa zipo.
Si kweli na kanusha, sisi hatuhusiki na Faisal kwa namna yoyote.
Akaminko pamoja na mwenzie walitajwa kutakiwa na Yanga, mmefikia wapi makubaliano hayo?
Tarehe 8 Mungu akipenda, kwenye sakata la not sakata in such, kwenye maombi ya kupata huduma ya James Akaminko na Kipre Junior, tutajitoa majibu kwamba majibu yakoje, kwa sababu management iliomba muda wa kukaa na timu, alafu baada ya siku 7 kutoka mchezo dhidi ya Mbeya City ambao ulipigwa tarehe 31 tutatoa majibu. Kwa hiyo kikao cha ndani kitaenda kukaa baada ya mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo mgumu kwetu, tutapata majibu na baada ya hapo inshallah tutawajibu Young Africans, na tuko tayari kupokea ofa yao, na ikibidi tuko tayari pia kufanya biashara ya James Akaminko na Kipre Junior.
Kwa mashabiki wa Azam unawaambia nini kuelekea kwenye hatua inayofuata?
Ukisema mashabiki wa Azam, sema mashabiki wenye raha kuliko mashabiki wote mpaka sasa ambao wana uhakika kwamba timu yao kubwa iko hatua ya nusu finali. Ni timu pekee kutoka bara mpaka sasa ambayo imeshajikatia tiketi ya kucheza nusu finali. Tuko na furaha sana juu yao, we are very happy kwa represent kwenye hii michuano. Naomba niwaambie tu mashabiki wetu, kama wanahisi wamepata raha, bado hawajapata raha, watapata raha mara mbili. Tunatoka hapa tunakwenda kwenye mchezo unaofuata nusu finali, lakini pia wanapata raha ya kuona timu yao ikiwa inacheza hatua finali. So it is what it is.